Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa mitaa miwili ya Goba Center pamoja na Victoria iliyopo kata ya Goba jijini Dar es Salaam wamewaomba mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam kuwekewa miundombinu ya maji, kwani mitaa mingine ina huduma hiyo, lakini inawalazimu kutembea umbali mrefu kuifuata. Wakiongea na Kurasa wanasema mitaa mingine ina huduma hiyo lakini wao hawana, huku ikiwapelekea usumbufu mkubwa wanapokuwa wanahitaji huduma ya maji.
Maji yanapatikana kwa wiki mara tano, mara tatu, ila mara nyingi yanasumbua. Kuna baadhi ya sehemu sasa tujue labda kuna tofauti wa mabomba makubwa au vipi, ila kikubwa sisi tunachoomba mtaa wetu wa Victoria na sisi tupate mabomba.
Yanapatikana kwa ratiba, ina maana unaweza leo akatoka kwa kama siku mbili au tatu, yanatoka tena. Alafu hayatoki kwa kipimo cha kutosha. Yanatoka kwa tuseme, yani hivyo yanatoka hayakamiliki. Alafu zinatoka kwenye nyumba tofauti tofauti. Kwa mfano kuna baadhi unaweza kuona mtaa huu nyumba kama nyumba tatu zinaweza zikawa zinatoa maji kila siku, lakini kuna nyumba zingine hazitoi hata wiki mbili hata wiki tatu.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa mtaa wa Furahisha kata ya Kirumba jijini Mwanza wameeleza hofu ya kupata magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu kutokana na mtaro uliopo eneo hilo kujaa uchafu na kutosafishwa kwa wakati. Wakazi hao wamesema mtaro huo upo karibu na maeneo yao ya kufanyia kazi, hivyo hujaa uchafu sio salama kwao na watoto wanaoingia kucheza mtaroni humo, hivyo kuomba jitihada za haraka zifanyike ili usafishwe hasa kipindi hiki cha mvua.
Hali sasa unakuta kama kuna watoto wanaingia kwenye maji humo, kwa hiyo lazima iwasili. Wao hawajui kinachotokea, lakini watoto wanapenda sana kuingia kwenye maji. Usafi mara nyingi huwa ufanyiwe usafi. Mara nyingi labda kuwa kuna matamasha ya kiserikali kama mikutano ya kiserikali ndio inafanyiwa usafi hapo.
Ili kuondoa adha hii ya magonjwa ya milipuko, ukizingatia mkusanyiko unaokusanyika eneo hili, lakini pia na kazi zinazofanyika zaidi sana za mikusanyiko, mikutano inayofanyika hapa, mtaro ni mchafu.
Maanake watoto humu huwa nakuta wanaloa samaki humu, unavyoona hivi. Mfano ikija mvua ndio inafanya kuzoa, lakini ikizoa muda wa wiki moja tu wanamwaga uchafu humo, unavyoona hivyo.
Naona watu hapa wanapika vyakula na mtaro huko hapa wa maji machafu, kwa hiyo sio sahihi. Naona magonjwa yamekuwa ni mengi sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Familia ya Bwana Isaya Manyara ambaye amepooza kwa muda wa miaka 9 mpaka sasa akiwa hawezi kuongea wala kufanya shughuli zozote za uzalishaji, huku binti yake akisumbuliwa na kansa ya koo kwa mwaka mmoja sasa, anakula kwa kutumia bomba la sindano, inaomba msaada wa serikali. Wakiongea na Kurasa, majirani zao wanasema kwa sasa familia hiyo inategemea michango ya watu kuendesha maisha yao, huku wanaotaka kuwasaidia watumie namba za simu 0714 95 82 10. Jina litasoma Nestori Mgaya.
Naifahamu familia hii kwa muda mrefu, lakini mara ghafla tukaona haionekani, yani hawapo, hawaonekani katika mtaa wetu. Lakini baada ya kufuatilia, baada ya kupata msamaria mwema dada Warda na kuja kuturipotia kwamba kuna mgonjwa ambaye mgonjwa huyo yuko ni mtu na baba yake, wote ni wagonjwa. Sisi tukapata safari ya kuja kuwaona, kweli hali yao ikawa ni mbaya, lakini pia tukafanya utaratibu wa kuweza kuwatafutia msamaha wa matibabu kwa ajili ya huyu binti.
Mpaka kwa sasa mgonjwa ninaye, baba ninaye, mjukuu ninaye, familia ninayo, nasimama mimi kama mimi. Sina mwelekeo, sina biashara, sina chochote. Nina mwanafunzi anasoma form 3, mwakani anaingia form 4. Kwa kweli mambo yanakuwa magumu, majukumu yananishinda.
Pia nilipatiwa kibali, nilifika nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, nilionana na majirani, waliweza kuperspect kutoa chochote walichojaliwa. Baada ya hapo nikaona haitoshi, niliweza kuwafikia waandishi wa habari ambao ni wa EATV kwa ajili ya kuweza kufika kwenye eneo la tukio, mjue nini kinachoendelea katika familia hii.
Yaani cha msingi tunachoomba kwenu nyinyi ni msaada kutoka kwenu. Tutafanyaje hivi ili familia iweze kutoka au kusaidiwa ikawa ikatengemaa. Kwa kweli ni matatizo makubwa sana huyu mama anayoyapitia.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.